Ni mambo gani muhimu ambayo wakaazi kutoka kaunti ya Lamu wanapaswa kuyapa kipaumbele wakati ambako kwa sasa ni kampeni za kuwania kiti hicho katika kaunti ya Lamu, yani kiti cha ugavana, zimeshika kasi?
Na wengi wamejitokeza kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Lamu, na mwanahabari wetu John Juma anaweka kwenye mizani wagombezi wa ugavana Lamu, Fahim Twaha ambaye amekuwa mbunge wa Lamu kwa miaka 15 na mshindani wake Issa Timamy.
Kampeni za uchaguzi mdogo kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Lamu zimeshika kasi kabla ya uchaguzi huo ufanywe tarehe 2 mwezi ujao. Wawaniaji wawili ndio wanashiriki, wote wa muungano wa Jubilee, na wanafanya juu chini kushawishi wapigaji kura. Fahim Twaha akiwania kwa chama cha TNA na Issa Timamy akiwa kwa UDF.
Sera ambazo zina mwelekeo, sera ambazo zitaboresha maisha ya mwananchi ambaye anaishi hapa Lamu.
We have covered a lot of ground and wananchi are very receptive of our policies and our leadership because they know the products that they're buying.
Lamu ni kivutio cha watalii, wakazi wake wengi wakiwa wavuvi na wakulima. Licha ya sifa hizo kemkem, Lamu imesalia kuwa nyuma kimaendeleo. Hakuna hata chumba kimoja cha barafu kuhifadhi samaki wanaovuliwa. Barabara ni mbovu, hivyo kulemaza biashara na utalii. Viwango vya elimu navyo vimesalia kuwa chini. Fahim Twaha ambaye amekuwa mbunge kwa miaka 15 anaeleza shida imekuwa wapi.
Kwa muda mrefu tulikuwa tukisumbuka kwa insecurity sababu ya mashifta ambao wanakuja toka nchi jirani wakihangaisha hangaisha watu. Hiyo problem tumeizima, wananchi wamepewa silaha ya kutosha, wanajilinda.
Kiini cha mambo haya ni uongozi ambao haukutilia maanani watu wake.
Ni kaunti inayopigiwa upatu kuwa miongoni mwa kaunti tajiri kutokana na kupatikana kwa gesi eneo la Mtangawanda, uwezo wa kuzalisha mafuta na pia mpango wa kuwa na bandari kubwa zaidi ya Afrika ya Kati na Mashariki kufuatia mradi wa LAPSSET uliozinduliwa mwaka jana na marais wa Kenya, Uganda, Ethiopia na Sudan Kusini.
Ya moja ambayo tunataka kufanya ni kuanzisha kiwanda cha kuprocess haya matunda katika kaunti ya Lamu.
Opportunities ziko nyingi, ni hawajaweza pata ile optimum combination ya land, labor and capital kuzalisha.
Uchaguzi mdogo ukiendelea kunukia, suala la ardhi limechukua nafasi kubwa ya kampeni, kila mwaniaji akiahidi kusuluhisha utata na hofu iliyopo, hasa kuhusu idadi kubwa ya zaidi ya watu 14,000 kutoka bara wanaodaiwa kupendelewa na serikali kuu zilizopita, huku wenyeji asili wakisalia bila mashamba.
Ndiye anapanda siasa ya ukabila.
Kwa wakazi, maswali mazito wanazidi kuuliza jinsi ya kupanua Lamu na kufungua Lamu kwa njia ya muundo msingi, kutatua migogoro ya ardhi na umaskini ambao umekithiri miongoni mwa changamoto tele. Ni maswali ambayo atakayechukua usukani atalazimika kuyakabili fika. John Juma, KTN, katika kisiwa cha Amu, kaunti ya Lamu.